Mimi naitwa Lucia Silvester Nyamasheki. Karibu sana uwe sambamba pamoja nasi, na leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema wema hauozi. Wema hauozi. Studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom shalom, mtu wa Mungu.
Amina, amina.
Karibu.
Ninamshukuru Mungu kwa wema wake asubuhi, mchana na jioni, hata usiku bado wema wake haupungui kwetu. Baba takatifu, unayeishi katika kiti chako cha enzi, ukitawala mataifa na nuru ya uso wako ikiuangazia ulimwengu ili upate kuona. Baba uliyejaa utukufu, heshima na adhama, ukuu ni wako, mamlaka na enzi vyote ni vyako. Mkono wako ulionyooshwa juu ya mataifa si mfupi usiweze kuponya wala kuokoa. Ukisema ndio, hakuna awezaye kusema hapana wala kupinga. Mamlaka yako haishindwi kufanya jambo ililoliahidi. Ukuu wako umetamalaki, mamlaka yako yako juu ya uweza wa viumbe vyote ulivyoviratibisha, ulivyoviumba juu ya nchi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo uliyoifanya kwa utukufu wako. Najikabidhi mikononi mwako na mtangazaji wa zamu, nikisii nguvu, uweza na mamlaka wa Roho Mtakatifu ukaniwezeshe katika kutafsiri tunapojifunza somo hili linalohusu wema hauozi. Baba, ninasema asante, ni katika jina la Yesu, amen. Leo tunajifunza somo linalosema wema hauozi au hauishi, maana wema ni akiba isiyoisha. Kwa nini wema hauozi? Nilipokuwa nimelala majira ya alfajiri, nikawa nasikia wimbo unasema Mungu ni mwema sana. Mungu mwema amewaumba wema ili waweze kuwa wema. Kitabu cha Nahumu pengine hujawahi kukisoma, sura ya kwanza mstari wa 7 inasema hivi: Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwa jua kwa hao wamkimbiliao. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwa jua ya la hao au kwa hao wamkimbiliao. Ili andiko linaanza kumtambulisha Bwana kwamba yeye au kuwa yeye ni mwema. Kwa nini Mungu au Bwana ni mwema? Bwana ni mwema, yuko tayari kuacha mambo yake kwa ajili yako. Maana Mungu ana mambo mengi, lakini anaacha ili aweze kushughulika na mambo yako yote. Huo ndio wema wa Mungu. Bwana au Mungu yuko tayari kuchukua matatizo yako ulionayo asubuhi ya leo na kuwa ni tatizo lake. Bwana ahesabu hasara kwa ajili yako. Yuko tayari kugharamia gharama zote ambazo zilikuhusu wewe na zilikuwa juu ya kichwa chako, lakini yuko tayari kugharamia. Katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura 11 mstari wa 28 anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Fikiria umeamka asubuhi, umesongwa, unawiwa au unadaiwa, unaumwa au hujisikii vizuri katika afya yako, lakini Mungu yuko tayari kukuambia nenda kwake, mkimbilie yeye, Ili awe jua na ngao kwako, aweze kukutendea wema, aweze kukufadhili. Maana Mungu ni mwingi wa fadhili, mwingi wa rehema na huruma. Tena wema wake umezidi kazi ya mikono yake, umepita kimo cha enzi yake, kwa sababu ni sifa yake kuwa mwema, ni sifa yake kutenda wema, ni utukufu wake kutenda wema au kuwatendea wema. Kumradhi kidogo. Kwa hivyo Mungu ni mwema au Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu. Kwa hivyo yeye Mungu aangalii mambo uliyoyapitia, uovu uliotenda, makosa uliyoyafanya, maisha mabaya uliyoyaishi. Anasema hivi, yeye ni mwema, ni ngome siku ya taabu. Maana yake atakuzingira wakati wa vita, watesi wanapoinuka, mambo mabaya yanapokusonga, anageuka kuwa ngome yako kukuficha. Kwa hao wamkimbiliao, anakuangazia mwanga au nuru ya uso wake ili upate kuona. Kwa hivyo tumeanza na andiko hili linalomtambulisha Bwana kwamba yeye ni mwema. Nataka niseme na mtu mwema, kama alivyo mwema Bwana na amewaumba wema, vivyo hivyo mtu mwema yuko tayari kukubali kuacha mambo yake kwa ajili yako. Yuko tayari kusikiliza kilio chako. Yuko tayari kukusaidia hata kama hutamlipa, hata kama hutarudisha kila alichokutendea. Wema hauozi, wema hauishi, wema ni akiba. Wako watu ambao leo wanafadhiliwa na watu wasiowajua kwa sababu ya kizazi cha kwanza, ya kizazi cha pili, ya kizazi cha tatu, na wewe ni kizazi cha nne. Wema wa mzazi wako, kile kizazi cha kwanza kilitenda wema kwa watu, na leo unapitia mikononi mwa watu wanakutendea wema au wanakufadhili, kwa sababu kuna watu walikubali kuacha mambo yao wakashughulika na mambo ya watu wengine. Kuna watu ambao wanachukua matatizo ya watu wengine kuyafanya kuwa ya kwao. Si kwamba hawana kazi za kufanya, hawahitaji hicho wanachokwenda kukusaidia au kukufadhili, bali ni mtu mwema ambaye ameumbwa kama mwema na ana roho ya wema ndani yake na moyo wa kusaidia, kukubali kuchukuliana na wewe, kuchukua matatizo yako, kutokujali kwamba atarudishiwa nini, atalipwa nini, kwa sababu yuko tayari kuchukua matatizo yako au tatizo lako kuwa lake. Na Biblia inasema tusikose kuchukuliana mizigo. Hao wanaoweza kuchukulia mizigo yako ni wale ambao Mungu amewaumba kwa ajili ya wema. Na kuna siku moja tuliwahi kufundishwa au kujifunza somo linasema wabaya wameumbwa kwa siku ya ubaya, na wabaya hawataisha, na wema vivyo hivyo hawataisha. Wanaweza wakawepo wabaya 100, lakini miongoni mwa 100 kuna mwema mmoja. Huyo mmoja anaweza akasababisha wale wabaya 99 wakakosa sauti ya kusikika, lakini mtu mwema akawa na sauti ya kusikika na akajiwekea akiba kwa kizazi chake na vizazi vinavyokuja. Mtu mwema ni mtu ambaye hahesabu mambo yake, hahesabu hasara kwa ajili ya mtu. Kwa hivyo wema ni akiba.
Wema hauozi, wema hauishi, haudiminish kwa lugha ya Kiingereza. Ni akiba isiyohesabika, ni akiba iliyoko kwenye hazina isiyoibiwa au isiyoharibika. Ndio maana wema hauozi. Kuoza ni uharibifu au kuharibika. Watu wengi hawataki kutenda wema, na kuna watu wengi wanatendewa wema wanalipa ubaya. Kwa nini wewe utendewe wema lakini ulipe ubaya? Kwa nini mtu akutendee wema umseme vibaya? Kwa nini wewe mtu akufadhili, akusaidie, alafu uanze kumfyolea na uanze kumsimanga? Salikuwa navyo, sana jifanya anavyo, sana kiherehere, sana jipendekeza. Watu wabaya ulipa ubaya. Lakini Biblia inasema tusilipe ubaya kwa ubaya, bali wema kwa ubaya. Tusilipe watu uovu kwa uovu, bali tuwalipe watu wema. Wema ni akiba. Unaiona nchi ya Tanzania ina amani, japo tunapitia kwenye mazingira magumu, kipindi kigumu cha uchumi, hali mbaya ya hewa, bado Mungu anatuhifadhi, bado Mungu anatulinda, bado Mungu anatupigania na kutushindia, pamoja na hayo yote ambayo tunayapitia. Japo kuna changamoto ndogo ndogo zinazoibuka au zinazojiinua kwenye maisha ya watu, lakini taifa kama taifa, nini kilichohatamia nchi? Ni kwa sababu ya amani iliyoko ndani ya mioyo ya watu au Watanzania ambao walikubali kuwa wema kwa watu au wageni. Na Biblia inasema tusiwapotoshe wageni, tusiwatendee uovu wageni, tuwakaribishe wageni, tuwapokee. Tanzania imekuwa ni nchi ya kimbilio. Tumepokea Warundi, tumepokea Wanyarwanda, tumepokea Wakongo, tumepokea watu mbalimbali, Wanyasa, wa South Africa. Leo ukienda Msumbiji ukawaambia Tanzania iliwafadhili, kile kizazi cha wasiojua kitakutukana. Mwaka 2014 nilienda Mozambiki, nilienda kihuduma kule kwenye mji wa kwenye jimbo la Cabo Delgado, na nikawa nimepanda basi, ninaongea na wananchi wenyeji wa kule. Walikuwa wanakasirika sana ninapozungumzia habari ya Tanzania. Nikizungumza habari ya ukombozi wa nchi yao, wanachukia sana. Wanasema Tanzania ni kitu gani? Nikawaambia mnatakiwa muongee Kiswahili ili tuweze kuelewana, kwa sababu ni lugha inayounganisha wa Afrika. Wakasema sisi tutaongea Kireno, maana yake kumeisha ingia ukoloni ndani ya mioyo yao, unaitwa ukoloni unaofifisha uwezo wa mtu kufikiri. Kwa hivyo watu walisahau wema wa Watanzania waliotenda. South Africa vivyo hivyo, walikuwepo hapa, wameishi hapa, tumewapa ardhi, wamelima, wamekula, wamelishwa, wamefadhiliwa, lakini unaweza ukakutana na matusi. Wakongo hivyo hivyo, ukienda Warundi hivyo hivyo, Wanyarwanda hivyo hivyo. Kwanza hawatambui hata mchango wa waanzilishi wa taifa, moyo waliokuwa nao wa kuwapokea wageni wakati wao walipokuwa kwenye vita, wakati walipokuwa kwenye msongo wa maisha, lakini watu wamesahau. Kwa hivyo mtu mwema yuko tayari kukubali kuacha mambo yake kwa ajili yako. Yuko tayari kuchukua tatizo lako kwa ajili yako. Yuko tayari kutokuhesabu hasara kwa ajili yako. Mungu anajali. Ndivyo mtu mwema anavyokujali. Yuko tayari kukujali, kutoangalia mambo yake, anajali, anathamini, anakutakia mafanikio. Leo tunapenda kuona watu walio tayari kuacha mambo yao kwa ajili ya watu wengine wanaopitia kwenye shida. Mtu mwingine anaweza akasema, mbona mimi nilikuja juzi ile nikakuomba pesa ukaninyima? Kwa sababu wema unamtendea mtu ambaye Mungu amekuelekeza umtendee wema. Swala la kupewa au kupeana pesa ni kitu kingine, lakini tunapozungumzia wema, sio pesa au sio kupewa pesa. Wema sio kupewa chakula. Kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza akavitenda kwa wema vikaokoa maisha yako na vikaokoa taifa lako. Kama nilivyosema, wema unajali, wema unathamini, wema unakutakia mafanikio. Na hata tukiona injili zote ambazo au mahubiri na mafundisho ya Kristo yaligusa habari ya kusaidia, kuokoa, kuwatoa watu kwenye shida zao, wagonjwa kuponywa kwao, wafu kufufuliwa kwao, vipofu kupata kuona kwao, na wenye ukoma kutakasika kwao. Unapomtendea mtu wema, usingoje shukurani wala malipo. Mara nyingi watu wengi anapotaka kukupa kitu analenga kitu kingine. Watu wengi wanapohitaji chochote kwako, maana yake wanaweka akiba ya kile utakachowalipa. Na ndio maana utakuta hata kwenye michango ya harusi mtu anakupa kadi anaandika. Siku na wewe umefikiwa na zamu yako, mtu anaanza kuangalia waliomfadhili kipindi kile cha harusi yake, hao ndio anayowaangalia. Siku ya msiba wako, waliokuja kukuhani, waliokuja kukupa pole, hao ndio unakwenda kuwahani na kuwaona. Kwa hivyo wema unalipa. Wema ni akiba isiyoisha. Wema unawekwa kwenye hazina isiyokaribiwa na uharibifu au mwizi anayeweza kuvunja na kuiba. Mungu anaitwa mwema, na ndio maana ameumba wema, na ndani ya mioyo ya watu ameumbia karama ya wema, kutenda wema au utu wema. Maana yake Mungu yuko tayari kubeba matatizo yako yote ili akupe mema badala ya matatizo. Masumbuko na mahangaiko uliyo nayo, si kwamba Mungu haoni. Atakutoa kwenye mahangaiko yako na masumbuko yako na shida ulizo nazo na matatizo uliyoyabeba, atakutendea mema. Yuko tayari kubeba huzuni ulionao na kukupatia amani. Yuko tayari kubeba mizigo yako yote ili ubaki uwe huru, usiendelee kuonewa, usiendelee kukandamizwa, usiendelee kunyanyasika au kunyanyaswa. Kwa nini Mungu anaitwa mwema? Kwa sababu yeye haoni shida kukusaidia, haoni shida kukutoa kwenye matatizo ulionayo, kwa sababu hahitaji kulipwa wala hahitaji urudishe chochote, kwa sababu yeye ni sifa yake kuwa mwema na ndio utukufu wake kuwa mwema. Mungu Anatenda yote kwa sababu ni lazima uamini kwamba anao uwezo wa kutenda hayo yote kwako au kwa ajili yako. Watu wengi hawaamini kama Mungu ni mwema. Ukiamini utauona wema wa Bwana, utauona wema wa Mungu. Na leo nataka nikuambie mwana wa Mungu, leo unatakiwa uwe mwema, utende wema kwa watu, kwa sababu Mungu aliumba wema na pia Mungu aliumba ubaya, na ubaya ndani ya mioyo ya wabaya kwa siku ya ubaya. Ndio maana nimesema wabaya hawatakoma, maskini hawatakoma, na wema vivyo hivyo hawatakoma, na wema wao hautakoma, kwa sababu Mungu mwema aliyewatengeneza wema ataendelea kuwapa roho ya wema au moyo wa wema kutenda wema. Leo tamani sana umtendee mtu mmoja kitu chema. Leo tamani sana uwatendee watu wema. Usiwakoseshe watoto wa Mungu au wana wa Mungu. Usiwaharibie mambo yao kwa sababu ya ubaya wako. Hata kama wewe una roho ya ubaya, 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 unawaza vibaya juu ya watu, lakini tamani umtendee mtu mmoja wema, utafuta ubaya ulionao moyoni mwako, mabaya, mawazo mabaya ulionayo moyoni mwako. Nimekuwa nikitafakari sana, kwa nini leo vita haikomi? Kwa nini leo magomvi? Kwa nini leo watu wanaishiwa mpaka wanakosa hata msaada kutoka kwa watu wengine? Kwa sababu watu hawajui kwamba Mungu amewapa moyo wa wema ili wawatendee wema. Ukienda kwenye jamii ya wastaarabu, iwe vijijini au mijini, utakuta mtu akipiga mwano huhitaji msaada kutoka kwa jamii yake inayomzunguka. Watu wako tayari wakati wowote kusaidia, kutoa msaada, kuokoa. Nimekuwa nikiona kwa mfano ajali zinapotokea, dakika moja watu watajazana kwenda kuokoa majeruhi au wahanga, kama ilivyotokea kule Bukoba kwenye uwanja wa ndege. Watu waliacha kazi zao, walienda kuwaokoa watu ambao ni Watanzania wenzao na wasiokuwa Watanzania, ili mradi mtu awe mwanadamu au mtu. Kila mwanadamu anayo haki ya kusaidiwa, kutendewa wema. Haijalishi ni Mchina. Utaenda Uchina watu watakuangalia hivi hivi, utakufa hivyo hivyo. Lakini kwa Waafrika tendo la wema liko ndani ya mioyo yao, isipokuwa wachawi tu, walozi tu ndio hawana roho ya wema wala hawana moyo wa wema na hawako tayari kumsaidia mtu, wanakutakia wewe ufe, waliojaa mapepo. Lakini Waafrika Mungu amewaumba katika kusaidiana kwenye matatizo. Wako tayari kubeba tatizo lako kama Mungu anavyoweza kubeba tatizo lako na kulifanya kuwa lake, ili wewe ubaki huru, usiendelee kusongwa wala kuonewa. Nimesema wema hauishi, maana yake hauozi kwa yule mwenye kutenda wema huo. Unapotenda wema, mbele yako wema huo utakulipa. Wema huo utageuka kuwa baraka kwako. Kutenda wema ni karama ambayo Mungu amempa mtu wake ili aweze kuwa na uwezo wa kutenda huo wema ambao hawezi kuomba. Manake wema hauombwi, wema hautafutwi, bali uko ndani ya mtu.
Ni Mungu anayemkirimia huo wema au anayempa huo wema ili aweze kuwa mwema, kuwatendea watu wema. Nchi ya Tanzania hii ingekuwa mbali sana na tungekuwa mbali sana kama tungekuwa na watu wema wanaokabidhiwa mifuko ya fedha, wanaobeba bajeti za mawizara, bajeti za mikoa, bajeti ikitolewa bajeti kwa ajili ya wakulima. Mimi nimelima sana hapa, nimehamasisha watu kilimo cha alizeti, nimelima vitu vingi, nimelima mpunga, sijawahi kuona hata bwana shamba anakuja kunipongeza. Haleluya. Nilikuwa nazungumzia kwamba wema hauozi wala hauishi. Wema ni kinyume cha kukosa fadhila. Wema ni kinyume cha ubinafsi. Wema ni kinyume cha uchoyo au kuwa mchoyo. Wema ni kinyume cha kutenda mabaya au ubaya kwa wengine. Kwa hiyo wema ni kinyume cha ubaya. Wema ni akiba. Nimesema Tanzania tumewapokea wageni au wakimbizi wanaitwa, na wakapewa ardhi ya kuishi, wakapewa ardhi ya kulima. Hawakubugudhiwa kwa sababu kuna sheria za kimataifa ziliwalinda. Ndio maana unaiona Tanzania ina amani kwa sababu tuliwapokea watu ambao waliipoteza amani. Unaposikia sauti moyoni mwako inayosema Mungu ni mwema, kwa hivyo na watu wake wanapaswa kuwa wema kila siku. Yaani tafuta kutenda kitu ambacho kinahusiana na wema kwa mtu, sio kumnyima mtu amani yake, kumkosesha amani, kujilipiza kisasi. Kama watu wangekuwa wema, wala mahakama zisingekuwepo. Hata polisi kazi yao ingekuwa ni kulinda usalama barabarani tu, kulinda usalama tu, ili watu wasioneane, wale watu wachache ambao wanapenda vurugu. Mahakama zisingekuwepo, zingekuwepo kwa ajili ya kuandika mikataba ya mtu huyu anauza kiwanja, anamnania, analipa malipo yake na nini, wangetengeneza mikataba na wala singekuwa mambo ya kusuluhisha migogoro. Kila siku tunatakiwa kutenda au kuwatendea wenzetu wema, hata kama hawana fadhila, hata kama hawatakumbuka kile ulichokifanya, hata kama watakulipa mabaya, hata kama watakusema vibaya, hata kama watakunyima chochote, usiwaangalie wala usiangalie hayo malipo ya ubaya wao, kwa sababu hawajui kama vile uvitendavyo au yatendayo kwao ni wema ulioko ndani yako. Ni Mungu amekupa wema huo au moyo huo wa kuwapa watu au kutenda watu, kuwatendea watu wema. Wana wa Mungu, nimezungumza kwamba Mungu ni mwema na amewaumba watu wema. Wewe je, unajua wewe ni mwema au ni mbaya? Mtu anaweza akadhani ubaya wake ndio wema wake au wema wake ndio ubaya wake. Usitake kulipwa na usitake kuthamanisha kile unachokitoa au unachowapa watu kirudishwe kulingana na kile ulichokitoa. Kwa hiyo kama umeamua kutenda wema, tenda wema, na wala usilenge kurudishiwa au kurejeshewa. Watu wengi wanatoa sadaka madhabahuni wakimaanisha kwamba wanafanya biashara, kwamba Mungu, nimetoa 10,000 hii inizalie milioni. Mungu, nimetoa 10,000 hii inizalie laki, inipe mtaji. Tunaposema inenee sadaka yako, mfano, hatumaanishi kwamba unafanya biashara ya kamari au ya kupata riba kutoka kwa Mungu. Lile ni tendo la kujitoa dhabihu, kuonyesha kwamba umekubali kujitoa dhabihu. Ndio maana unapeleka madhabahuni, na madhabahuni ni mahali palipo na moto uteketezao au wa kuteketeza hiyo sadaka, na wewe pia unakuwa umeyatoa maisha yako. Yesu anasema mtu anayetaka kuipata nafsi yake aipoteze, aiangamize ili aje aipate, na yule anayeizuia isipotee hataipata, bali ataiangamiza. Mwema au mtu mwema huweza kutoangalia kile atakachorejeshewa au atakachopewa. Anatoa kama tunavyotoa sadaka, na anapotoa sadaka aangalie imrudie au alipwe. Na kama unatoa kwa madhumuni ya kulipwa, maana yake utakosa vyote, utapoteza hata kile unachotoa. Nataka leo uamini uwezo wa Mungu. Sio rahisi kuona wema wa Mungu kama wewe hauamini juu ya wema wa Mungu, na pia hauamini juu ya wema walioko duniani. Nilikuwa nasoma Biblia hapa kwenye kitabu cha Mithali, inasema hivi: mtu mwema huachia wana wa wanawe mali au urithi. Maana yake nini? Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Kwa nini mtu mwema anatajwa kwenye Biblia? Alitafuta mali, akaitunza, akatumia sehemu yake kulingana na tumbo au uwezo wa tumbo lake, kulingana na mahitaji yake, lakini akaacha akiba kwa ajili ya wana wa wanawe. Wana wa wanawe maana yake nini? Ni kizazi cha tatu au cha pili. Kwa mfano mimi nina vijana wangu na mabinti. Hao niliowazaa ndio watakao kuja kula kile nilichochuma au nilichotafuta. Na wana wa wanangu watakuta urithi nilioutunza au niliouacha. Zaburi Mithali 13, Mithali 13 mstari wa 22. Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji wa akiba kwa mwenye haki. Na usipotenda wema itakuwa mali ya mkosaji, maana yake italiwa na wasiohusika. Sisi leo tunapata shida kwa sababu mababu zetu hawakuacha urithi. Ina maana hawakuwa wema, hawakuacha kitu. Tukaanza sisi kuhangaika wenyewe, kustrive kwa lugha ya Kiingereza. Unahangaika, unatafuta. Ni kweli tunatafuta, tunatakiwa kutafuta. Hata wale walioachiwa bado wanaendelea kutafuta ili wavilinde vile vilivyoachwa. Mtu mwema atapanyi vitu vya baba yake, babu yake. Mtu mwema hulinda urithi wa baba yake. Leo mtu akifa, mtagawana urithi, mwingine ataenda kulewa, mwingine ataenda kujenga. Maana si mliuza nyumba, mtajenga nyumba. Ukijenga nyumba, maana yake umetunza akiba ya wema wa babu yako au baba yako. Mungu yuko tayari kukupa moyo wa wema au roho ya wema ndani yako ili uweze kuondolewa huzuni ulionao. Na Mungu yuko tayari kubeba huzuni wako au huzuni zako kukupatia amani usiokuwa nayo. Yuko tayari kukupa watu watakaobeba mizigo yako ili ubaki huru, usiendelee kuteswa au kuteseka. Yuko tayari Kuona wewe unapata amani kwa sababu kuna watu wema alioandaa kwa ajili yako. Kuna watu wengine wanaamua kujiua, lakini wanatokea watu wema kwenda kuwaokoa. Kuna wengine wanajitupa kwenye ziwa, bahari, mtoni, lakini kuna watu wema wako tayari kwenda kuokoa maisha yao. Mwingine anakuwa ameshafunga kitanzi, anatokea mtu anakimbia, anakuja anakata kile kitanzi. Hatimaye huyo mtu anaokolewa kutoka kwenye mauti yaliyokuwa na mkabili au aliyoyataka. Kuna mtu mmoja anaitwa Mfalme Daudi. Katika Zaburi ya 27 mstari wa 13 anasema hivi: naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Anaamini atauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai kwa sababu alikuwa mwema na Mungu alimwandalia watu wema wakina Yosafati. Josephat alikuwa mwana wa Sauli, lakini alimpenda Daudi kama ndugu yake. Mungu atakuinulia watu wema, watakupenda kuliko hata ndugu waliozaliwa pamoja nawe. Atakupenda kuliko hata baba yako aliyekuzaa. Tunaona watu sisi ambao walitufadhili, waliacha mambo yao, waliacha ndugu zao, walitusaidia sisi. Wengine walitusomesha, wengine walitupa kazi, wengine walitupa mitaji, wengine walitubeba ili tufike hapa tulikofika. Mungu aliwaandaa watu wema kwa ajili yangu, na mimi nakutakia leo Mungu akuandalie watu wema kwa ajili yako. Hata kama wewe sio mwema, hata kama umejaa roho ya ubaya, hata kama una moyo mbaya, hata kama una sura mbaya, bado Mungu atakuandalia watu wema wa kuokoe maisha yako. Nataka niseme imani aliyokuwa nayo Daudi katika maisha yake, anasema ni lazima auone wema wa Bwana akiwa bado katika nchi ya walio hai. Na mimi nataka nikwambie, ni lazima utauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, na wewe ukiwa bado uko hai. Na yasema haya, siku itakapokutokea utakumbuka sauti yangu, kwamba kuna siku nilifundisha kwamba wema hauozi, wema hauishi kwa wale wautendao. Pengine unatenda ubaya, unasahau kwamba kuna siku ulikuwa mwema, kuna siku Mungu alikutendea wema, kuna siku ulimuokoa mtu, lakini roho ya ubaya iliingia kwa sababu ya mazingira unayoyapitia. Mara nyingi kinachopoteza wema wa watu ni kutendewa mabaya. Unapotendewa mabaya, unaingiliwa na roho ya kulipiza kisasi. Na neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Warumi sura 12 mstari wa 17. Tusome hapo Warumi 12, Warumi sura 12 mstari wa 17. Msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Leo tuseme bunge la bajeti limejadili bajeti ya nchi. Je, hawa waliopewa dhamana ya kushikilia, kuwapelekea wahitaji mahitaji yao, watafikisha? Jibu ni hapana, hawatafikisha. Ni wachache ambao watakumbuka kwamba walichaguliwa kwa kura za wananchi, wanahitaji kuwalipa watu mema, na Biblia inasema angalieni mema machoni pa watu wote.
We ni mbunge, unapewa mfuko wa jimbo, peleka kwa wananchi waliokuchagua, wapelekee maendeleo. Usiwalipe rushwa ili wakuchague. Wapelekee maji, wapelekee barabara, wapelekee hospitali, wapelekee shule, wapelekee madawati, wapelekee walimu. Huo ni wema. Unaporudisha kile ambacho watu wamekupa ili uje uwatendee wema, ndiko kuangalia wema kwa watu wote. Kama wewe unasimamia share za wenzako, usiwe mbinafsi, usiwe mchoyo, usiangalie mambo yako mwenyewe, usijilipe vitu vikubwa kuliko wengine. Mtu mwema aangalii. Sisi tumekulia vijijini huko, miaka ile tulikuwa na sikukuu zile za Krismasi, Pasaka, na kijiji tulikuwa tunachinja ng'ombe, tunagawana mpaka masikio, kichwa kinapasuliwa, kila mtu lazima apate nyama ya kichwa. Yaani kila mtu anapata posheni yake, kuhakikisha hampunji mwenzake. Mtu mwema hampunji mwenzake, hampungukii mwenzake. Kwa mfano sisi wenye familia, siwezi kula vizuri hapa familia yangu wakalala njaa. Siwezi kuwa na maji hapa nikanywa nikaoga, alafu wenzangu wakakosa. Natamani sana wangekuwa kama mimi, na wao wapate kama mimi, wale kama mimi, hata kama sili vingi, lakini angalau niwape kile ambacho wanastahili kupewa. Mtu mwema hana uchoyo wala ubinafsi. Wanaume wengi wanawalisha watoto wao dagaa, na ndio maana nimepiga kelele wasiwalishe familia zao midagaa iliyooza. Alafu wao wanakula mishikaki, wanakula nyama choma, wakati watoto wana utapia mlo. Ukimwangalia mke wake anavyofanana, mafuta hana, nguo hana, roho mbaya tu ndio imewajaa. Hawajali wamekula nini huko, hawajui, watajijua wenyewe. Unaacha shilingi 1000, shilingi 2000. Baba, una watoto wawili wanakula kama mchwa. Una mke, hutaki kusikia habari za mke wako, hutaki kusikia habari za watoto wako, unaona bora wafe tu. Mtu mmoja anamwambia mke wake, hivyo vipanya vyako mtakaa humo mufe, vifie humo. Anaacha 1000 anatupa hapo. Alafu unasimama, kwa mfano wewe mchungaji, unasimama kuhubiri watu, lakini usiwaangalie watu wa nyumbani mwako. Biblia inasema asiyewaangalia watu wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Tuendelee ule mstari wa 18. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Kumbe wema, tunapoangalia wema kwa watu wote, tunakaa katika amani na watu wote. Kumbe wema unasababisha amani. Usipotenda wema, maana yake kutazaliwa michafuko, migogoro, migongano, vita. Ndio maana wema ni kinyume cha ubaya. Wema ni kinyume cha vita. Vita sio wema. Wema ni kukaa katika hali ya utulivu na amani. Kwa mfano, unakuwa kiongozi, una majibu mabaya kwa watu. Mtanifanya nini? Ndiyo, hatuwezi kukufanya chochote. Ndiyo, hatuwezi kukufikia kwa sababu una watu wanaokulinda. Lakini Mungu je? Wapenzi, mstari wa 19. Msijilipize kisasi, Bali pisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Maana ufanyapo hayo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Leo ni mara ngapi tumeushinda ubaya kwa wema? Majirani na majirani, mke na mume, watoto na wazazi wao, familia moja, ni ubaya, ubaya, ubaya. Walioanzisha ujamaa walikuwa na akili nyingi sana, lakini kwa sababu ya roho ya ubinafsi na choyo, ujamaa ulishindwa. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa capitalism, ubepari. Ubepari unajiangalia wenyewe, unajikusanyia wenyewe, unanufaika wenyewe. Lakini ujamaa ni kugawana kile kidogo mlicho nacho. Ndio maana ya wema. Kwa namna hiyo inatupasa tuamini kabisa kuwa tutauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai kama tutatenda wema. Wengi wanaamini juu ya matatizo yao, wala hawaamini juu ya wema wa Bwana, na ndio maana hawataki kuwa wema. Kuna watu kazi yao ni kupuyanga, akiamka asubuhi, kula, kunywa, kushinda kwenye mambo yake, kwenye sherehe, kwenye harusi, misiba. Yeye kwenda misibani sio kutenda wema, mpendwa. Kwenda harusini sio kutenda wema, maana si unaweka akiba kwa ajili ya wengine, kwa ajili yako siku ukifikiwa na wewe ili wakuchangie. Tunaposema wema, maana yake kuna watu wanapitia kwenye huzuni, kuna watu wana matatizo, kuna watu wana mambo yaliyowashinda. Anatakiwa mtu ambaye ataacha mambo yake aje kuwasaidia, kuwanyanyua, kuwatoa kwenye matope, kuwaokoa ili watoke kwenye adha wanazoziishi. Wema si kuhudhuria sherehe za mahafali, za kipaimara na kadhalika. Wema ni kitu kingine. Hawa si wanacho, ndio maana wanasherehekea. Hawa si wanacho, si ndio maana wanafanya harusi. Hawa wanacho, si ndio maana wanafanya hayo wanayoyafanya. Lakini kuna watu wanahitaji kutendewa wema, watu maskini, wahitaji, wajane, yatima na hata ambao sio yatima. Kuna misaada mingi, kuna wema mwingi unaweza ukaufanya kwa watu mbalimbali. Kuna mtu mwingine anatafuta njia tu anakuomba, nataka kwenda kwa ndugu nani, unamwelekeza, na hata kama una namba ya simu unampigia, bana, kuna mgeni wako hapa anataka kufika kwako, nielekeze. Unamuongoza mpaka anafika. Na hata neno la Mungu, nataka tusiwapoteze wageni. Mtu mwingine ukienda kumuomba msaada ili akuelekeza, anakuambia umepotea, geuka pita hivi, ili akupoteze. Au ni watu wabaya, alafu anacheka. Kuna watu wengine akisha kupotosha anafurahia. Mtu akisha kutendea ufedhuli anafurahia. Nilikuwa nasema inakupasa uamini kwamba iko siku utauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Nimesema watu wengi wanaamini katika matatizo, hawaamini katika wema wa Bwana, na ndio maana hawataki kutenda wema. Wanapenda matatizo, wanapenda watu wapate shida, wanapenda watu walie, wafurahie tu. Katika kuamini ndipo unadhihirisha utendaji kazi wa Bwana katika maisha yako, na hata watu wengine Mungu anapowatumia kuja kwako kukusaidia, utauona utendaji kazi wa Bwana wa wema wake kupitia watu. Mungu hawezi kushuka kama Mungu, anapitia mtu, anapitia wewe. Tamani sana kuwatendea wema, na tamani sana Bwana akutendee wema katika maisha yako, katika biashara zako, katika kazi zako. Bwana atende wema. Unapowatendea watu wema, unaweka akiba. Bwana atakutendea wema ofisini, kazini, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye uchumba wako, kwenye masomo ya watoto wako, hata wewe unayesoma. Bwana atakutendea wema katika utumishi wako, kwenye huduma yako. Ndio maana watu wengine Mungu anawapa watu wengi tu, alafu huyu mtu ambaye ni mbaya, amejaa choyo, amejaa ubinafsi, amejaa chuki, anasema yule ni mchawi tu, na wewe fanya uchawi upate watu kama inawezekana. Kwa Freemason na wewe walete sasa, kama Freemason inanufaisha. Huyu anatumia nguvu za giza, na wewe tumia sasa hizo nguvu za giza ziwalete. Mtu mwema aangalii mwenzake kafanikiwaje, anafurahia, anamtakia mwenzake mafanikio. Kuna watu wanaomba huduma ya Mwemezi ife, ife, watu wasiende, yule hafai, sisi ndio tunahubiri vizuri, yule mtenda dhambi, wewe ndio ulinifanya zitende au ulikuwepo? Biblia inasema tusihukumu tusije tukahukumiwa. Kipimo kile tupimacho ndicho tutakachopimiwa. Leo watu wengi wamekalia kuhukumu tu, hawamsaidii mtu aliyekwama kwenye matope, na ndio maana wanatafuta hata machepe waanze kumfukia afe, maanake huyu ni mbaya. Sasa tushinde ubaya kwa wema, na wanatakiwa wema wengi ili wabaya wabaki wachache, ili dunia hii iweze kuwa na amani. Angalieni wema kwa watu wote, ili watu waishi kwa amani na watu wote. Amani haiwezi kuwepo kama hakuna wema, kama hakuna haki. Maanake wema ni haki ya Mungu kwa watu wanaotendewa. Unapotendewa wema ni haki ya Mungu kwa wale wanaotendewa. Kama viongozi hawatatenda wema, dunia hii itabakia kwenye laana ya jangwa. Mvua hazitanyesha kwa sababu kuna vilio, kuna watu huku wanaonewa. Mungu anazuia mvua, chakula kinakwisha, mifugo inakufa. Kuna miaka fulani Umasaini kule ng'ombe walikufa. Kwa nini walikufa? Walikufa kwa sababu kuna kutokutenda haki katikati ya watu. Nchi inaomboleza, kelele, damu za watu zinapiga kelele, Mungu anazuia mvua. Mungu akutendee wema katika mipango yako yote ulionayo, kama utakuwa mwema. Haya ni maombi yangu. Nataka nikwambie, hakika Mungu ni mwema mno, tena ni ngome siku ya taabu yako. Wewe taabu yako ni gani ulionayo? Katika hiyo taabu yako ni lazima uamini kuona wema wa Bwana leo. Mungu apitishie watu wema kwenye taabu yako. Katika mateso ulionayo ni lazima uamini kuona wema wa Bwana kupitia watu atakaowapitisha kwako. Katika wakati mgumu ulionao ni lazima uamini kuona wema wa Bwana, naye atadhihirisha wema wake waziwazi, na atakuwa ngome siku ya taabu. Atakuwa jua kwako unayemkimbilia. Mungu atainua watu usiowajua. Wema. Ndio maana waimbaji wanasema wema ni akiba isiyoisha. Wema ni hazina.
ambaye haipungui na wala hakuna uharibifu katika hazina hiyo. Mara nyingi watu wengi wanapotendewa mabaya na watu au na mtu, hupenda pia kulipiza kisasi. Nitamkomesha kwa sababu ametendewa jambo baya, anataka alipe jambo baya, hayuko tayari kusamehe. Mtu mwema anakumbuka kwamba aliwahi kukosa, aliwahi kuiba, aliwahi kufanya jambo fulani baya, lakini wema wa Mungu ukamtoa, ukamponya, ukamruzuku. Kuruzukiwa ni kupewa kila ambacho hukustahili, unapewa kitu. Biblia inasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu. Kumbe tunapolipa kisasi tunainua ghadhabu ya Mungu ije juu yetu. Ndio maana mapigo kwenye jamii nyingi hayaishi, misiba haiishi, haikomi. Kwa mwaka wanazika watu 10. Unasafiri kwenda misibani mpaka unachoka, nauli zinaisha, unakopa. Hiyo ni ghadhabu ya Mungu. Tumeambiwa adui yako akiwa na njaa mlishe, adui yako akiwa na kiu mnyweshe, adui yako akiwa uchi mvike, adui yako akiwa anaumwa mtakie kupona, muombe apone, ili aje aone jinsi Mungu alivyokubariki. Ufanyavyo hayo unampalia makaa juu ya kichwa chake. Moto, moto, moto. Usishindwe na ubaya, bali ulipe wema ubaya kwa wema. Mungu anatukataza kujilipiza kisasi au kumlipa mtu mabaya juu ya wale wakutendeao mabaya. Tumekuwa watu wa ajabu sana. Ndio maana kesi haziishi. Kwenye ndoa ni ugomvi, kwenda kwenye usuluhishi. Lilianzishwa dawati pale la jinsia ni kwa sababu kuna watu wanatendeana ubaya. Mume atendi haki kwa mke wake, mke atendi haki kwa mume wake, au jamii haitendi haki kwa wale walio dhaifu. Ni muhimu sana kuwa mwema. Ni muhimu sana kusamehe. Ni muhimu sana kutolipa kisasi. Ni muhimu sana wana wa Mungu kuachilia. Tutakapoachilia, maana yake hatutakumbuka mabaya tuliyotendewa. Hatutawahukumu waliotutenda mabaya. Ndio maana ya kutokulipiza kisasi. Kulipiza kisasi ni kumkomesha mtu. Kumkomesha mtu maana yake ni kumrudishia mabaya maradufu ya kila alichokutendea. Zamani watu walikuwa wakikosana huko vijijini, zile nyumba za nyasi. Anangoja mmelala, anaenda anaichoma nyumba, mnafia humo ndani. Alafu ndio wa kwanza kuhudhuria msiba waliounguliwa na nyumba. Tunapotenda hivyo, tunapotenda wema, tunawapalia makaa maadui. Wao hawajui, wanaona wewe unatenda wema, lakini kwa Mungu ni sawasawa na kumtwisha mtu jiko la moto, kumpalia makaa juu ya kichwa chake. Hebu jiulize wewe unavyopalia wali kwenye sinia. Wali unafanyaje huko ndani? Unaungua, unatengeneza ukoko juu, unateketea.
Ni kuongeza uchungu kwenye maisha yao na moto kwa mtu huyo kwa kila alichokutendea. Wewe alikutendea mabaya, wewe unamtendea mazuri. Kwa hiyo unaongeza uchungu, unaongeza maumivu. Usifanye kwa sababu Biblia imesema. Unapotenda wema, yeye kwa sababu mtu huyu hajui, lakini ndani ya nafsi yake anasikia kwamba yani huyu mtu pamoja na uzuri wote huu ubaya wote nilimfanyia, bado ananifadhili. Mungu akubariki. Tena anakubariki yeye. Amina. Anapokubariki maana yake anazidi kuungua au kuteketea. Na ndio maana tumesoma kwamba mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Mtu asiye haki mali yake huwa ni mali za wakosaji, huliwa na wenye haki. Mali za mkosaji huliwa na wenye haki. Unavitafuta leo, hutaki kutenda wema, hutaki kuwapa wahitaji, vitaliwa na wenye haki, ni mali ya wenye haki. Kusema mali ya mkosaji huliwa na wenye haki. Leo tuangalie ni watu wangapi tuliowaumiza, ni watu wangapi tuliowatenda mabaya, ni watu wangapi waliotutendea mema lakini tukawalipa mabaya, ni watu wangapi ambao wanahitaji wema wako leo. Hii dunia Mungu aliiumba ikaliwa na watu, iwe ni dunia yenye kustarehesha, dunia yenye kuwafanya watu wajisikie huru, dunia iliyojaa kila kitu, iliyosheheni utajiri wote kwa ajili ya watu. Lakini watu wachache wanajinufaisha kwa ajili yao wenyewe, wanashindwa kutenda wema kwa ajili ya watu wengi. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sema amina. Somo limeishia hapo.
Amina, mtu wa Mungu, barikiwa sana.